Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kila wakati kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo hususan ni za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako hapo, mimi napita nayo muda wote wakati wote, itakuwa vyema zaidi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Kikubwa zaidi ni uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba utapambana kupata pointi tatu kwenye mchezo wao ujao dhidi ya Ruvu Shooting unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa. Wakati huu ligi imesimama kwa muda kupisha maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya mchezo kirafiki dhidi ya Malawi unaotarajiwa kuchezwa Juni 13 Uwanja wa Mkapa. Akizungumza na Extra Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa kila kitu kinakwenda sawa na wachezaji wanapewa majukumu chini ya kocha mkuu Nassredine Nabi. Kwa mechi ambazo zimebaki ikiwa ni pamoja na ule dhidi ya Ruvu Shooting, tunahitaji pointi tatu. Kikubwa ni maandalizi na hilo linaendelea kwa sasa. Mashabiki watupe sapoti kwa ajili ya mechi zetu ambazo zimebaki na tunahitaji kushinda. Kikubwa ni kuona kwamba tunapata ushindi katika michezo ambayo tumekwisha kubakisha kwa ajili ya kumaliza kabisa hili sakata la ligi ambayo tunaendelea kuifanya kwa sasa hivi. Alikuwa ni maneno ya ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana na kuwapa highlight mashabiki kuhusiana na mchezo wao ambao wanatarajia kucheza na Ruvu Shooting. Mchezo wao ujao utakuwa ni Juni 17 ambapo utapigwa pale Uwanja wa Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo wa kwanza walipokutana Uwanja wa Mkapa, ubao ulisoma Yanga wana mbili huku Ruvu Shooting wakiwa wana moja. Katika msimamo wa ligi ambapo mabingwa ni Wekundu Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya kwanza, lakini Yanga ipo nafasi ya pili na ina pointi 61, inakutana na Ruvu Shooting iliyo nafasi ya 10 na pointi 37. Hapa Yanga wanatafuta nafasi nzuri zaidi katika kuendelea kubaki katika nafasi ambayo ni bora zaidi, huku Ruvu Shooting wakitafuta alama ambazo zitaendelea kuwafanya waendelee kupanda juu. Kama wakiweza kuondoka na pointi tatu watakuwa wamefikisha pointi 40, huku Yanga nao wakijitahidi wakipata hizo pointi tatu watakuwa wamefikisha pointi 64 kama sikosei hivi katika msimamo wa ligi. Yanga wana nafasi kubwa kabisa kushinda katika mchezo huu, bali wanatakiwa tu kuongeza juhudi na tekniki ziwe nyingi katika mchezo ambao wataucheza tarehe 17 pale Uwanja kwa Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting, huku kila mmoja akitafuta, huku kila mmoja aking'ang'ania kupata pointi tatu kuhusiana na mchezo huo. Tuandikie maoni yako, sisi tutapita nao kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaomba utuandikie maoni huko, tunaweza kusoma muda wote wakati wowote. Kikubwa tu kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Na wewe ambaye umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, endelea kutufuatilia Extra Online TV.